Napenda kusoma taarifa kama ifuatavyo. Taasisi ya The Ambassador for Development Initiative, kwa kifupi FDI, kwa kushirikiana na African Culture Network pamoja na Jasiri Asili Tanzania wameandaa tamasha liitwalo Karibu Dodoma 2020. Tamasha hili linalenga kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuenzi na kutimiza mawazo na maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hasa wazo la kuifanya Dodoma kuwa mji mkuu wa Tanzania. Tamasha pia linalenga kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi, kusimamia miradi mikubwa, kulifikisha taifa hili katika uchumi wa kati na kwa kuendelea kuongoza taifa hili kwa amani. Pia tamasha hili linalenga kuwakutanisha watu wa Dodoma pamoja ili kutangaza fursa mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana mkoani Dodoma ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Tamasha hili la bure litakalofanyika kwa muda wa siku 4 limepangwa kufanyika mkoani Dodoma kuanzia tarehe 12 mwezi wa 8 2020 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma na kisha kuhitimishwa kwenye uwanja wa Jamhuri. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tamasha hili litaambatana na maonyesho ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, michezo, burudani na hotuba za kuhamasisha maendeleo. Tamasha hili litapambwa na wasanii maarufu wa filamu na muziki na pia itazinduliwa albamu ya nyimbo za kumpongeza Rais Magufuli. Albamu ambayo imeshirikisha nyimbo za msanii maarufu wa filamu Rado na nyimbo za mwanamuziki mkongwe Mzee Steven John Hiza, mtunzi na mwimbaji wa wimbo maarufu ujulikanao kama kwa jina la Tanzania ni nchi yangu ya kusifiwa. Tamasha hili litarushwa mubashara kupitia runinga mbalimbali. Tamasha hili litatoa tuzo ya heshima kwa uongozi uliotukuka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutoa vyeti vya heshima kwa maspika wote wa zamani na wa sasa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wameongoza bunge toka nchi ilivyopata uhuru. Na litatoa tuzo kwa wasanii waliotoa mchango mkubwa katika kuhamasisha uzalendo katika taifa hili. Tamasha hili litafanyika ndani ya siku 4 na kwa matukio tofauti tofauti kama ifuatavyo. Siku ya kwanza, kuhamasisha na kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma. Siku ya pili, maandamano kuhamasisha mshikamano, amani na upendo. Siku ya tatu, maonyesho ya tamaduni na fursa mbalimbali za maendeleo zilizoko mkoani Dodoma. Siku ya nne, utoaji tuzo. Kwa mujibu wa mmoja kati ya wadhamini wa tamasha hili ambaye pia ni mshauri mkuu wa tamasha hili, Bwana QS Joseph Muonda, tamasha la Karibu Dodoma 2020 ni tamasha ambalo linamhusu kila Mtanzania mpenda maendeleo ambaye ameziona na kuzithamini juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuleta maendeleo kwa taifa hili. Hivyo tamasha la Karibu Dodoma linawaalika watu wote, wadau mbalimbali wa serikali na taasisi zake, vikundi mbalimbali vya wasanii, vyombo vya habari, vyuo na shule mbalimbali hasa za mkoani Dodoma, kulingana na kuliunga mkono tamasha hili kwa kulichangia kwa hali na mali na kuhakikisha wote tunaungana na tunafika Dodoma kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Jacobo Mwapagata, mratibu mkuu wa tamasha la Karibu Dodoma 2020. Lakini baada ya kusema hayo, ningependa niweze kumkaribisha Dr. Kiago ambaye ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa Bodi ya Filamu Tanzania azungumze kwa niaba ya serikali. Karibu sana Dr.
Asante. Niongee hapa zinasikika zile.
Yeah.
Asante jamani, kama nilivyotambulishwa, lakini kwanza nifanye marekebisho kidogo katika utambulisho wangu. Mimi sio katibu mkuu. Mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Kiago Kilonzo ndio jina langu. Sasa mimi nitaongea kifupi tu kwa nini niko hapa. Waratibu wa tamasha hili kwanza ni wadau wakubwa katika sekta ambayo ninayoisimamia. Aliyetoka kuongea hapa tunamfahamu kwamba ni muigizaji wa muda mrefu, pamoja na timu yake yote wana vitambulisho kutoka taasisi ambayo ninayoisimamia, Bodi ya Filamu Tanzania. Sasa sisi kama serikali ni jukumu letu kuwasupport wadau wetu wanapokuwa na mawazo yao, wanapotaka kufanya kitu kwa ajili ya jamii. Hiyo ndio sababu kubwa tumeona kwamba hatuwezi kuacha waende peke yao. Ni lazima tutakuwa nao, kwamba ni tamasha lao, lakini sisi tuko nyuma yao kwa sababu ni wadau wetu, ni watoto wetu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni lazima tuwasimamie, ni lazima tuwasapoti pale ambapo wanakwama, tunawapa miongozo, tunawasaidia katika hili na hili, hili na lile. Lakini pia tunaunga mkono mawazo yao. Ni ukweli usiofichika kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake yote, mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi sio mambo madogo, ni mambo makubwa sana sana. Sisi sote ni mashahidi kwamba hapa juzi tu nchi imetangazwa kuingia uchumi wa kati miaka 4 kabla ya muda ambao ulikuwa umewekewa malengo. Hilo peke yake ni jambo ambalo ni la kupongeza sana. Rais wetu ameweza kuihamishia serikali Dodoma. Swala hili kwa miaka mingi limekuwa lina kigugumizi, kwa miaka mingi sana. Lakini yeye ndani ya muda mfupi amelitekeleza hilo. Hayo ni machache tu ambayo nimeyasema, lakini yako mengi ambayo anastahili kupongezwa. Sasa wadau wetu wamekuja na wazo la kumpongeza. Sisi kama taasisi tunaowasimamia hatuwezi kuacha nyuma, ni lazima tutakwenda nao, ni tamasha lao, lakini sisi tuko nyuma yao na tunawasapoti pale ambapo wanahitaji sapoti yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Okay, ningependa pia nimkaribishe mmoja kati ya wakurugenzi wa Jasiri Asili kabla sijamkaribisha Bwana QS Mwonda na wadau wengine. Dada yangu Diana azungumze kwa niaba ya taasisi ya Jasiri Asili. Karibu Diana.
Asante. Nimeshatambulishwa, kwa hiyo sina haja tena ya kurudia. Kwa niaba ya taasisi zote ambazo zimetajwa hapo awali, AFBI, JATI na AFC, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha, tofauti na hizi ambazo ziko tayari zimeshaungana na sisi na nyingine ambazo ziko nje. Taasisi zote tuna kila haki ya kumshukuru au tuna kila sababu ya kumshukuru rais. Kwa hiyo mimi ninachokitamani, wote tuungane kwa pamoja, twendeni Dodoma kwa ajili ya kumshukuru rais. Tumetoa ni nafasi, ni ya bure, na hii is the only chance ambayo tuko nayo sasa hivi. Hatutapata tena nafasi nyingine ya kufanya kitu kama hichi kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi naomba tu nitoe rai kwa taasisi zote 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 zilizo za kiserikali au za kiserikali, tuunganeni kwa pamoja, twendeni tukamshukuru rais. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Asanteni.
Haya, ningependa kumkaribisha mdhamini mkuu Bwana QS Mwonda, mbunge mtarajiwa Kinondoni, naye azungumze machache. Naomba ni heshima nisogee hapa.
Mheshimiwa Mbunge.
Asante, nashukuru. Yeah, nashukuru sana. Kwa jina naitwa QS Joseph Mhonda. Kama nilivyokuwa nimetambulishwa hapo awali kwamba ndo mdhamini mkuu wa hili tamasha. Lakini pia nimekuwa sehemu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda, kwa sababu si jambo langu peke yangu, bali ni jambo la Watanzania wote. Sidhani kama kuna Mtanzania yeyote hapa anapenda asiwe na amani kwenye familia yake au asiwe na amani katika mazingira anayoishi au katika sehemu yote ambayo anayofanyia kazi. Kwa nini Tanzania tumekuwa na amani? Tumekuwa na amani na tumekuwa na upendo mkubwa kulinganisha na nchi nyingine kutokana na pia na uongozi mzuri wa viongozi wetu ambao wameweza kutangulia. Lakini pia vile vile hasa kwa kipindi hiki rais wetu aliyekuwepo hapa madarakani kwa kipindi hiki Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekuwa ni chuma, jina maarufu ni Chuma. Kwa nini ni chuma? Nadhani wote tunafahamu nini ambacho ameweza kufanya, ni jinsi gani ambavyo ameweza kujituma, ameweza kujitoa kuhakikisha kwamba wananchi hasa wali ya chini, kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi, kuhakikisha kwamba hata watu walio kwenye nafasi za katikati, nafasi za juu, basi kila mtu anafurahia nafasi yake aliyonayo, na kama ni kujipatia pesa basi anajipatia kwa njia iliyo halali. Na ukiangalia uongozi wake, ukiangalia kwa namna moja au nyingine, umekuwa tofauti sana kwa namna ya pekee. Kwa hiyo nikaona kwa namna moja au nyingine ni vyema nijumuike na Watanzania wenzangu, nijumuike na watu wa filamu, wanamuziki na watu kutokea vitengo mbalimbali, ikiwa na taasisi mbalimbali tunazikaribisha pia kuhakikisha kwamba tunampongeza rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Na hii pia hata mimi nimeguswa sana kutokana pia na mazingira tofauti tofauti ambayo nakutana nayo nikiwa pia kwenye miradi yangu mbalimbali, kazi mbalimbali ambazo nazifanya. Kuna miradi mingi sana nimefanya ambazo pia hata Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine pia na yeye amekuwa karibu kwenye hiyo miradi ya serikali. Kuna miradi kama ya Global Packaging, kuna kiwanda kiko pale maeneo ya Kibaha, Mheshimiwa Rais alikuja pale akafungua kile kiwanda kwenye upande wa design, kwenye upande pia wa kujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mimi ndiye niliyefanya na kampuni zangu. Na yeye Mheshimiwa Rais alikuja kufungua vile viwanda, alikuja pale, aliipongeza sana ile kazi kwa sababu ni kazi ambayo ilitakiwa ifanyike kwa kipindi labda cha mwaka mmoja, miezi 12, lakini ilifanyika kwa miezi 10 tu. Kwa alifurahishwa sana na alipongeza mbele ya hadhara pale kwamba ni kazi imefanyika vizuri, na mimi nilikuwepo akanipongeza. Kwa hiyo nikiangalia na moja nyingine kwenye kadamna ile mazingira yale, watu walikuwa wanaendelea kumpongeza. Tena alikuwa ameanza tu kipindi kile uongozi wake. Sasa kadri siku zinazidi kwenda katika miradi mbalimbali, ikiwa pamoja na standard gauge train ya mwendo kasi, ikiwa na miradi mingine Selander Bridge pale na supply mchanga Dodoma kule, jengo la CCM pia lile ambalo la mkutano ukumbi, ni jengo ambalo nimehusika pia kwenye swala la ujenzi. Lakini vile vile kuna majengo mbalimbali ikiwa pamoja na jengo la mkuu wa mkoa wa Dodoma, ikiwa vile vile na jengo la mkurugenzi wilaya ya Chamwino Dodoma, wilaya ya Chemba pia ni miradi ambayo nimeifanya. Ukiangalia kuna moja nyingine nakutana na watu, lakini kadri ninavyokutana na watu kauli kubwa ni ile ile kwamba ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo ameweza kuzifanya na kazi ambazo anazifanya. Unakuta mama ntilie, bodaboda, unakutana nao kwenye mazingira tofauti tofauti, bado unakuta kwamba kila mtu anazungumzia jinsi ya utendaji wake. Kuna baadhi kwa kipindi fulani watu walishindwa kumuelewa, lakini baadaye wakaja wakamuelewa, tena wamemuelewa sana. Kwa hiyo kwa sababu ni Mtanzania ambaye napenda amani ya nchi hii, napenda upendo uendelee kati ya Watanzania, maana haipendezi ifike mahala unakuta amani inakosekana au kuna watu wanajitokeza kuhakikisha kwamba amani inatoweka, machafuko yanatokea, unakuta kwamba wewe na mkeo mmetengana, Kakimbilia kwa mara watoto wameenda mle kukutana baada ya miaka miwili miaka mitatu. Ndio nchi za wenzetu ziko hivyo, unakuta mtoto amekuja tena kashaolewa, yuko maisha mengine, mke wako naye kashaolewa. Sasa kwa nini tusimsifie Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo? Kwa nini tusimsifie kuhakikisha kwamba anafanya ile balancing, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake ya msingi? Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu, tunawakaribisha kwa dhati, tukaribie Dodoma. Dodoma imewaka, niseme hivyo. Kwa mtu ambaye amefika hivi karibuni, nadhani atakuwa ameona mabadiliko, mabarabara, miundombinu, majengo mbalimbali, kuna miradi inaendelea, kuna viwanja vya ndege vinakuja. Ukiangalia stendi ile ya daladala pale na mabasi pale Dodoma, kwa East Africa sijai kuona stendi kama ile, na kama sitakosea hata kwa Afrika sijai kuona. Ni stendi ya tofauti, utafikiri ni airport ukifika pale. Lakini ni nani amefanya? Ni rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumsifia akiwa hai. Tuna sababu zote za kumsifia akiwa hai, pamoja na serikali yake ya awamu ya 5 imefanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba tusisubiri kipindi chake kipite ndio tumsifie. Acha tumsifie akiwepo, na hata asielewa basi aweze kuelewa. Kwa hiyo naomba support yenu kwa kiasi kubwa kokote mnakotembea. Tembeeni kifua mbele wa Tanzania. Tembeeni kifua mbele, kwa sababu ndo rais pekee ambaye anatajwa sana duniani. Na mmeona kwa kipindi kifupi tu tumefikia uchumi wa kati, na kitu ambacho hatukitegemea. Kwa hiyo niseme tu, niwaombe ndugu zangu, tuwe pamoja, tushirikiane kwa namna yoyote ile, kwa hali na mali, kwamba tunampa sifa zake huyu ndugu. Asanteni sana.
Sasa hapa nisingependa kukaa, ningeomba Dark Master kwa niaba ya wasanii wa Bongo Flava au Stara. Yupo Dastara amesharudi. Yeah, sogea basi hapo kwa sababu yeah. Karibu, karibu, karibu. Dastara ataongea kwa niaba ya wasanii wa Bongo Flava wote kwa maana ya wanamuziki katika kuhakikisha jinsi gani wao wanakwenda kushiriki kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Ndio. Yeah. Mimi napenda kuchukua fursa hii kusema kwamba kwanza natoa pongezi kwa waandaaji wa tamasha hili. Ni jambo zuri kumpongeza mtu anapokuwa hai na unapongeza kitu ambacho kinaonekana. Tuseme ule ukweli, rais wetu amefanya kazi kubwa sana, si kimaneno lakini kimatendo. Kila tunapokwenda tunamkuta. Kwa mfano mimi nina shamba langu kule Mzenga, nikipita pale napita pale chini ya ile ya reli ya standard gauge, na hata ilivyokuwa inaanza kujengwa mpaka inaisha, nimepita lile eneo, nimeona ni jinsi gani watu wanafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo ninapenda nichukue fursa hii kuwaambia wasanii wa Bongo Flava na wa muziki kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi, tuchukue nafasi hii kumpongeza rais wetu. Na mahali popote tunapokwenda sisi tuna nafasi kubwa ya kupaza sauti kuyaongelea yale mema na mazuri aliyofanya kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kubwa ninaloweza kusema tu ni kwamba tuko pamoja na siku ya tamasha tutakuwepo na tutaendelea kuyaongea. Tutaendelea kuyaongea na tutaendelea kuyasema yale ambayo rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya kwa vitendo, kututoa katika eneo moja kutupeleka eneo lingine ambalo hata leo hii tukisimama mbele za watu nasema mimi ninatoka Tanzania. Watu wanasema ndio, Tanzania imesonga mbele.
Karibu, karibu Bambo kwa niaba ya wasanii. Nimesema Bambo kwa sababu by that time Bambo anaanza kuigiza, mimi nilikuwa niko shule. Kwa hiyo ni mkubwa sana. Tito tulikuwa tuko naye shule moja. Basi. Umekuja juzi juzi.
Wasanii wii hapa kazi tu. Kwa kweli ni wajibu kufanya hili swala. Kazi za rais wetu jamani, hakuna mtu asiyoziona. Kusoma hujui, hata picha uoni. Mambo mengi tunayaona kwa muda mfupi sana. Flyover mnaziona humo sasa hivi kama tuko nchi za mbele huko. Umeona bwana. Pia Watu wamebadilika katika kubana matumizi, tunaenda vizuri, hela inatumika vizuri. Hela yako unapata kihalali, sio ya wizi wizi, uongo uongo. Waongo waongo wengi wamesepa. Kwa hiyo tumebaki tulikuwa wasafi. Ukijisifia unakimbia mbio, msifie anayekukimbiza. Lakini rais wetu sisi hakimbizwi, anakimbizwa na sisi wananchi kwenye chachu ya maendeleo, maskini. Tunafanya mambo yanakwenda vizuri, kama hivi tulivyoona Dodoma sasa hivi inakwenda resi, majengo mengi mazuri. Sasa hivi Dar es Salaam inaonekana mtumba muda sio mrefu. Umeona? Tumeng'ang'ania ng'ang'ania, tumebaki vibaka vibaka fulani. Lakini kwa kweli rais wetu ameweza, na tunaomba tushikamane siku hiyo kweli tukamsifie, tuelekee Dodoma. Dodoma oye! Lado oye! Beni oye! Wasanii wote oye! Vyombo vya habari vyote oye! Asante sana rais.
Okay, kwa hayo ambayo yaliyosemwa, na imani kila mtu amesikia na amepata kitu na kuona jinsi gani sisi kama vijana wasanii wa nchi hii, wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie, huwa ni nadra sana kukutana katika vitu kama hivi, lakini kwa safari hii tumeweza kuungana, na hii ni kutokana na kuguswa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mimi kabla sijakaribisha maswali, nitaka kusema kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wana tabia ya kuongea vitu kwa sababu hawatembei. Ukitembea ndo unaweza kujua rais wetu amefanya kazi kiasi gani. Huwezi kujua Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ama serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa ukiwa tu wewe una miaka mitatu, minne, mitano huko Dar es Salaam Kinondoni tu, huko Mabibo, huko Magomeni, huko Kigogo, wewe uko hapa hapo ukaona jinsi gani nchi imejengwa. Utembee, na nataka kutoa rai kwa vijana, tutembee, tutafute fursa mbalimbali. Katika kutembea wanasema hata Mtume ameubariki mguu wa kutoka, lakini ukweli nchi yetu imejengwa. Na sisi kwa upande wa wasanii wa filamu, niseme juzi mmesikia tena, sio wasanii wa filamu, wasanii wote, Rais Magufuli aliahidi wiki iliyoisha, kabla hata Jumapili ambayo ni kesho haijafika, tayari tumeshafanya sherehe ya kuipokea COSOTA kuja katika wizara yetu ya habari. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo kama wasanii hatuwezi kunyamaza. Lakini mbali na hivyo, tumemsikia katibu mkuu wa wizara Dr. Abasi amejaribu kumention baadhi ya vipengele ambavyo vinapatikana kwenye kanuni mpya zilizopelekea industry yetu sisi kuwa iko chini. Na ukweli usiofichika, katibu wetu na kaimu katibu wetu Dr.